Yes.
Ambaye yeye ni dereva wa magari makubwa yanayosafirisha mizigo toka hapa Tanzania kwenda nchi ya Kongo. Katika swali lake anasema mwaka jana mwezi wa Ramadhani alikuwa safarini, yeye na mke wake wakienda Kongo. Kwa kuwa yeye ni msafiri hakufunga na mkewe hakufunga, wakawa wamefanya jimai mchana wa Ramadhani. Alipoenda kuuliza ana hukumu gani katika hilo, watu wakamwambia alishe maskini 60. Je, hilo ni kweli? Anatakiwa kulisha hao maskini 60?
Mimi katika kulijibu hilo nitapita na aya iliyopo katika Surat Bakara, faman shahida minkum shahar falyasumhu waman kana maridhan au ala safarin faiddatu min ayamin ukhar, yule mwenye kufikiwa katika nyinyi na mwezi mtukufu basi na afunge, na yule atakayekuwa mgonjwa au yupo safarini basi hesabu yake ya kufunga ni masiku mengine. Sasa kufunga ni nini? Tujue kwanza hili ndio tutaweza kujibu swali. Huwa al-imtinau anil akli washurbi waljimaa wa kulli muftirin min turu'il fajr ila ghurubi shams, nako ni kujizuia na kula, kunywa na kujamiana na kila kinachofunguzwa toka kuchomoza alfajr mpaka kuzama. Kwa nini?
Kwa jua.
Kwa jua. Haya, kama msafiri anasameheka hafungi, ina maana hataruhusiwa kula, kunywa na nini?
Kufanya jimai.
Basi jibu sharti. Ninakuongezea Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi wamepita na hiyo hukumu uliopita nao. Nimemaliza.
Sasa naomba nikupe swali la nyongeza kama asemavyo spika wa Bunge. Je, mtu akifanya jimaa mchana wa Ramadhani mara mbili au mara tatu kwa siku moja hiyo hiyo, kafara atakayoilipa itakuwa ni kulisha maskini 60 tu au itazidi kwa kuwa amezidisha dozi?
Atakaye kifanya kitendo hicho asubuhi, adhuhur, akarudia tena al-asr, akarudia tena siku hiyo hiyo moja. Imam Shafi amesema atatoa kafara mara mbili. Ina maana kama ni kufunga badala ya miezi miwili itakuwa miezi minne. Kama ni kulisha maskini sio siku 60 tena, itakuwa siku 120. Imam Abu Hanifa amesema kama alitoa kafara imemlazimu kwa mara ya pili kutoa tena kafara. Basi kwa mara ya pili atatoa tena, ila kama halikuwa hajatoa atatoa moja tu, atatoa mara moja tu. Waqala Ahmad in kafara anil ula lazimahu lisani kafara. Imam Ahmad naye akasema kama alitoa kafara imemlazimu kwa mara ya pili kutoa tena kafara. Kiujumla utabidi uzidishe tu. Ulifanya mara ngapi? Mara 50 au mara 20. Kama ni kulisha maskini kwa mara moja ni maskini 60. Utajumlisha 60 mara ulivyofanya. Kama ni 50 mara 50 unapata 3,000. Unalisha maskini 3,000 kila mmoja.
Kilo 3 na kwa Tanzania ni mchele. Wewe si jeuri, sheria nayo inakufanyia ujeuri.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Swali la pili, yamesikika maneno watu wakisema mtu akikata kucha na nywele na kuzitupa bila kuzifukia mtu anapata madhambi. Je, hili jambo lina ukweli?
Wamesema watu wa ilmu kwamba kuzifukia nywele na kucha ahsanu wa aula, ni jambo zuri na ni jambo bora sana. Waqad uthira dhalika an ba'dhi sahaba radhiallahu anhu, na hakika hilo limechukuliwa kutoka kwa baadhi ya masahaba kwamba hiyo ndio ilikuwa desturi yao. Wa amma kaunu ibqaihi fil arai ay ilqai fi makani yujibu ithman falaisa adhali, ama kuwa kuzibakiza hizo nywele sehemu ya wazi au kuzitupa sehemu yoyote kuwa kunamwajibishia yule mtu aliyefanya hivyo kupata madhambi siyo kweli, wala halina dalili yoyote hilo jambo. Ila mkumbuke nishatanguliza kwa kusema ni vizuri kuzifukia.